What's up everybody, mambo vipi? Hey, hii ni noma guy. So guys, jana nilikuwa kwa social media pale kiasi IG, nikapata na page ya msee fulani bana, na amepost mama fulani hapo hivi, ametoka kuchukua mtoto shule, unaona. Sasa akiwa kwa harakati zake za kurudi kwa nyumba, msee fulani akamapproach. Sasa ndio nikaona hapo juu imeandikwa hapo nini, The Russian Guy, unaona. So nikaanza kufuata hiyo story. So the guy akafuata huyu mama akamwambia ni aje, akaanza kumsifia, unakaa poa, unaenda wapi? Akamuuliza unaitwa nani, unaona. Mama poa akasema thank you. Na jamaa akamwambia naje, nataka nikuone in the evening, unaona. So mama alisemaje after kuambiwa nataka nikuone in the evening? Mama hataka kusema hata nimeolewa ama zi haiwezekani. Madhe bana akasema maybe we exchange nini contacts. Mzungu akasema ni sawa, waka exchange contacts. Majioni madhe alijipeleka mwenyewe kichinjio. Imagine this is a mother of kids. Kwa hiyo video anaonekana kuna watoto watatu, sijui kama watu wote ni wake, but kuna mmoja kwa ameshikilia mkono, alikuwa na uniform, unaona. So I'm sure this woman is married, unaona. So let's say husband yake akama across hii video itakuwaje?
Hello. You look good, very good. What's your name?
Thank you.
Oh, thank you.
Yeah.
You live here?
Yes.
I'm too. I live here 2 days. Where are you going?
We're going back home.
Back home.
Yeah.
I would like to see you in the evening.
Maybe exchange contact.
What's up?
Yes.
This is a marriage broken. Unaona? Haya. Kando after amenini amemwambia tutapatana jioni, mama salikuja akaenda wapi? Kwa Airbnb. Apparently this guy lives in Airbnb in Nairobi. Unaona? Akafika pale kaanza kuchezesha zile aburuku.
Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga.
Walai, walai wazee bana. Hey, Kenyan women wazee, Kenyan women. Hey. So kando na hiyo sio moja peke yake. Nikaingia kwa account ya msee nikaanza kuscroll chini, kumbe ni mob. Hizi video ni mingi. Haya, kuna dem fulani anafanya kwa supermarket. Unaona? This guy akamapproach akamwambia ni aje, unakaa fiti. Kwanza akamwambia unakaa fiti, alimwambia hii ni nini? Na dem akamuelezea hii ni sabuni, hii iko kwa mkebe na kuna iko kwa sachets, unaona? Then jamaa za kumsifia, unakaa poa, unakaa poa. Dem akasema thank you. Kama kawaida akamwambia ni aje, tupatane jioni. Dem alijileta mwenyewe akajilipia Uber. Niko sure huyu msee hakuna pesa anatoa kulipia Uber. Unaona? Mademu anajilipia Uber wenyewe. Sisi hapa watu weusi ndio tunaambiwa tulipe Uber. Kama Uber tulipi, demu hakuji. Ni mbaya, ni mbaya guys. Ni mbaya. Unaona? So dem akaenda. Unaona? Haya, kuna mwingine tena. Now this is a security guard wapi? Safaricom. Msee alimapproach akamwambia, napenda venye umevaa. Dem akasema thank you. Na msee akamwambia aje? Namba, niachie namba yako. Akachukua namba WhatsApp hapo akacommunicate. Baadaye dem akajipeleka mwenyewe, lakini hii nayo dem msee alilipa fare.
Hello, how are you? I like how you look. I like how you look. Hi.
Okay, thank you.
Good. Thank you. Oh, very good. Hello.
Yeah.
How are you?
I'm good. I'm fine.
I live here. This is my room.
Kuna ingine tena. Msee aliingia kanisani, akapata dem fulani amekaa hapo ametulia sikiza neno nini na nini.
Na za kumwongelesha. Pastor akamcheki, kumcheki akamuuliza, "Wewe ni aje? Unataka kumuoa huyo demu?" So akaanza kuongea ongea hapo nini na nini, huyu anasema sura ya kuoa demu, huyu anaongea anasema mambo mengine. Actually alisema she's my friend. Basi akasemaje? That's my daughter. Unaona, watu wakacheka hapo. Then msee akasettle wakati wa kanisa. Then kidogo akamwambia ni aje? Can you, unaweza nifuata? Demu hata kukataa. Demu akasema okay. Wakaamka, akachana kanisa, akaenda kanisa ingine wapi? Airbnb.
Hello. How are you? Это мне? Ah, hello. My English is not good, sorry. My English is not good. I'm from Russia. I?
I pray for you. You know you are my friend from today.
I don't understand, sorry.
Do you understand English?
No, I speak English very little.
I am good in English.
I don't understand.
You don't understand?
I don't speak English.
But mine, I'm good in English. My brother, you want to marry that lady?
What?
You want to marry this lady?
Sorry? It's my friend.
Your friend?
Yes.
Yeah, she's a good girl.
I don't understand.
She's my daughter.
Speak Russia, please, Russia. Russian language.
Oh, Russian.
Russian.
I'm not good in Russian, my brother. Well, hi. How do you talk with that man?
Sorry?
Small English.
Small English, yes.
Small English is good, my brother. I pray for you. Yeah, she's my daughter.
Ah, your daughter?
My daughter.
Come with me.
Послушай меня сегодня, хочу быть с тобой. Верни мне мою надежду. Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga.
Kai, sasa mimi niko sure huyu dem ako na mtu. Huyu ako na mtu. Lakini amesema amepata mtu mwingine. Mazee madem. Mazee, when it comes to morals, kwa watu weusi umekazana sana, lakini rangi ikichange ikuwe a white guy, mzungu, basi morals mnatupa kwa dirisha huko, ikwende. Yaani I think mnaonanga tu mtu mweupe mnafikiriaje wako na pesa. Now, not every white guy ako na pesa. Unaona? Not every guy ako na white guy ako na pesa. Apparently the whites from the Eastern Europe wasa wamesota. Serbia, hata hiyo Russia, Croatia, nchi gani? Nchi za huko sijui Kazakhstan ama hizo nchi za huko wamesota, hawana do, hawana anything. Lakini sasa mkiona watu weupe wazungu mnaloa. Oh my God, Kenyan women manze, shida yenu ni nini? Eh? Now the thing is technology imechange. So inasemekana this guy had a Meta glasses. Meta glasses ni glasses fulani hivi but ziko na capability ya kurecord, ziko na camera na sound recording devices kwa hiyo glasses, unaona. Lakini pia kwa hizo video nimeangalia, this guy was holding a GoPro. So some of the women wako najua wakirekodiwa and they are really cooperating, wanajishikashika nini na nini, huyu msee pia anashika na mademu wana cooperate. Eh? But kuna zingine mseme glasses tu anatumia ana record, GoPro anatumia ana record. Mazee, this is so sad as a community mazee, mademu natuangusha. So hiyo ni sifa gani? Hiyo ni sifa gani? Now, acha tumie example ya one of the females, ule wa kwanza, mama kwa ameshikilia mtoto wa shule. Let's assume this woman is married. Eh? Obvious utaenda atashiriki na mume wake. Unaona? And it said this guy is HIV positive. Unaona? Okay, wacha niweke vizuri.
Inasemekana hivi, the Russian guy is HIV positive. Na ni kama this guy is on a spree to spread the virus. Sasa amekuja Kenya. Inasemekana in Kenya alone kuna 182 videos za Kenyan women. Hii story haijafanya Kenya peke yake. Kuna Ghana na kuna other countries. Unaona? But hapa Kenya ndio imelipukia. Na ya huyu msee ameshikwa wapi? Japan. Ameshikwa Japan na story ya kuspread huu ugonjwa. Sijui kama ni ukweli, sijafanya research on that, but inasemekana huyu msee ameshikwa Japan na story ya nini, ya kuspread the virus. Now, let's assume ni ukweli, msee ako na HIV, but mi naomba isikuwe ukweli sababu mazee watu wataumia. The woman mwenye alikuwa ameshikilia mtoto, tuseme ameolewa. She's not a single woman, to assume ameolewa. Aende alale na bwanake, bwanake ameshika ugonjwa. To assume bwanake ako na mpango wa kando. This is Kenya, anything is, everything is happening. Unaona? Aende alale na mpango wa kando, ambukize mpango wa kando. Mpango wa kando ako na mtu wake. The same thing it happen, aspread kwa nani? Kwa mtu wake, kwa mpango wa kando aspread kwa mtu wake. Unaona? Mnaona hii chain? Haya, kuna huyo wa kanisa, hivyo hivyo ako na chali yake. Kuna supermarket huyo ako na mtu wake. Haya, kuna wako wengi, I can't, siwezi mention wote. Unaona? Women, mnatusetia sisi watu weusi, the African men. Okay. Naweza sema Nigerians. Okay. Mnasetia sisi wa Kenya standards. But ikija kwa foreigner, hey, mayo. Ai. Hey, peace out guys. Peace out.